Njoo mama. Mzee yuko wapi? Yuko nyumbani. Unampenda bado?
Ndio.
Kwa kiwango gani?
Kikubwa tu.
Kweli?
Kweli.
Hebu weka mkono kwenye moyo. Nikiangalia moyo wako, kiwango cha kumwamini kipungua kwa asilimia nyingi. Hii haimaanishi kwamba umpendi, ila kuna namna moyo wako umepoteza imani na yeye.
Ni kweli.
Nachoongea si unakifahamu eh?
Ni kweli.
Naomba hivi, mwamini mume, kwa sababu namna ambavyo nauona moyo wake unakosa uhuru kwako kwa sababu ya namna ambavyo kiwango cha imani yako kwake kilivyopungua.
Ndio. Amen.
Nachoongea si ni kweli?
Ni kweli.
Kuna mambo fulani ya kusemana semana, kutumiana tumiana, kuzungumza zungumza. Sitaki kwenda ndani, sababu hoja hasa ni kutibu, sio kuwaonyesha watu kwamba ninajua zaidi. Sawa mama?
Sawa mtumishi.
Umuombee.
Sawa.
Endelea kumwombea. Endelea kumuonyesha kwamba ni mwanaume mzuri na unampenda, hata kama kuna mambo magumu anakusababishia kwenye moyo. Onyesha kwamba unafanya nini?
Nampenda.
Unampenda. Na milango ya baraka Mungu ataifungua.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Wewe mwenyewe ukiangalia siku hizi upendo wake ni ule wa zamani?
Hapana.
Kuna taarifa unazisikia sikia huko?
Ndio.
Kwenye masikio?
Ndio.
Na zingine unazipata kwenye simu. Watu wanakuambia hivi, wanakuambia vile. Hayo yasikubabaishe. Wewe focus kwenye kile kimoja unachokijua cha kumpenda, na ya kwamba yeye ni mume wako. Unanielewa vizuri?
Amen.
Unajaribu mnalipitia hapo ndani ya familia. Hilo jaribu mojawapo, sababu namba moja ni kwa sababu ile hali ya ushirika wenu imeyumba sana. Kwa hiyo vitu vingine mnashindwa kuvifanya kwa ufanisi kwa sababu nafasi ya kukaa na kujadili na kuzungumza na kupanga na kufanya vitu kwa pamoja imepungua.
Kweli.
Si ni kweli mama?
Ni kweli.
Sasa Mungu anataka kutibu huo ugonjwa ili zile baraka zidhihirike kwenu.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hii familia. Namtenga huyu mama na vita alionayo. Na naachilia neema ya kushinda jaribu hili alilonalo ndani ya familia. Achilia upendo kwake na kwa mume wake, na ile furaha iliyopotea irudi tena kwa namna isiyo ya kawaida.